Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Salha Buriani amewatembelea na kuwapa mkono wa pole majeruhi wa ajali iliyotokea Agasti 18, 2026 eneo la Vuga wilayani Lushoto. Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda aliongozana na mganga mfawidhi katika hospitali hiyo Dr. Frenki Shega kuwatembelea majeruhi hao Shaibu Athumani, Yasini Abdi, Ali Sheshe, Petro Anton, Ikram Ridhiwan, Zainabu Muhammad na Rahim Selemani. Sambamba na hilo, Dr. Batilda aliongozana na mkuu wa wilaya ya Tanga Mheshimiwa Dadi Kolimba, ambapo amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alisikitishwa na ajali hiyo na kumtuma kutoa pole na kuombea kupona haraka. Amesema ajali hiyo inapaswa kuibua na kuendeleza dhamira ya kila mtumiaji wa barabara, hususan madereva, kuchukua tahadhari ili kuepuka ajali zinazogharimu mali na maisha ya watu. Naye Dr. Shega amesema majeruhi 9 walifikishwa hospitalini hapo wakitokana na ajali hiyo na mmoja alifariki, hivyo kufanya idadi yao kuwa wanane ambao hata hivyo hali zao zinaendelea vizuri, ingawa wawili miongoni mwao wanahitaji upasuaji. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika ibada hiyo. Langu mie jina mie naitwa Nasir bin Nasir. Kubwa zaidi, endelea kubaki nasi na hii ni Five Brothers Media Tanga.
Na kwa wenzetu hao ambao wamepata hii ajali, serikali itagharamia, na Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba wagharamiwe ili waweze kupata matibabu, wasikwame pale wanapohitaji upasuaji, wafanyiwe upasuaji, na taratibu nzima za kutoa fedha za kulipia basi na msamaha huo zitatoka kwenye serikali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumewapokea mpaka sasa hivi wote wanaendelea vizuri na hakuna yeyote ambaye ana dalili mbaya ya kuhatarisha maisha yake. Katika hao sita, sana sana tuna wawili ambao inabidi wafanyie upasuaji kwenye mivunjiko yao, lakini wengine wote waliobaki wanasubiri tu uangalizi. Wakishakaa vizuri, tutawaruhusu kwenda nyumbani. Na hawa wagonjwa wote waliokuja hapa walipewa msamaha kwa sababu wanakuja katika mfumo wa dharura. Mfumo wa dharura kwetu sisi tunatoa huduma kwanza, alafu swala la gharama ni baadaye. Kwa hiyo wote wamepata hizo huduma ikiwemo CT scan na vipimo vingine vikubwa vikubwa, wamepata huduma zote, na ndio maana tumepata ile uelewa wa awali kwamba wanasumbuliwa na nini na kitu gani kinatakiwa kifanyike. Tangu walipokuja mpaka leo hii hawajalipa hata shilingi moja, na kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo hapa, na maana ni swala la utekelezaji kwamba matibabu yao yote yatalipiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.